Pongezi kuwapatia, asema wanajitahidi sana, huduma bora wananchi kutupatia.
Kuadhimisha mapinduzi yetu ya Zanzibar. Kuna watu tunapoadhimisha mapinduzi yetu wanakuwa wanayabeza, wananuna. Sasa maana ya mapinduzi ni mageuzi, mageuzi kutoka katika hali ya unyonge kwenda katika hali ya faraja. Sasa tena wanaumia kitu gani? Kwa hiyo leo hapa tumekuja kuzindua mradi huu kwa sababu tunaondoa wananchi katika unyonge wa kuhangaika kutafuta maji, tunawapeleka katika maendeleo, maji ya wafate wao majumbani. Sasa pana kosa gani? Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kila tunapokwenda wananchi wanamsifu kwa kasi ya maendeleo anayoipiga ndani ya kipindi kifupi cha miaka 5. Leo Dr. Hussein amepata nyayo za mwana mapinduzi wa mwanzo wa Zanzibar, marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Mzee Abeid Amani Karume ndani ya kipindi kifupi cha miaka 8 cha uongozi wake, Zanzibar ilipiga hatua kubwa sana za maendeleo, na mpaka leo tulikuwa tunamtolea mfano. Leo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kama ni resi za kijiti, basi Mzee Karume huko aliko kijiti chake kampa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, anakiendeleza kwa kasi ambayo haiwezi kusemeka. Sasa hivi kwenye mitandao wanasema kuna kasi ya 4G, 5G. Naona Dr. Hussein sasa hivi keshafika 10G. Kwa sababu gani? Shahidi mwenyekiti wangu hapa wa CCM mkoa, na yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Ama bwana walikaa wakatengeneza ilani, wakasema hebu tumbambike hii Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ataiweza. Wamempa ilani ya miaka 5, keshaimaliza ndani ya miaka 3.
CCM oye!
Dr. Hussein oye! Dr. Hussein safi! Sasa hataki twende tukazindue miradi tukiondoka wananchi hawapate huduma. Kwa hiyo nawaelekeza ZAWA, hili sio ombi, nawaelekeza ZAWA kwa yale maeneo ambayo tukishaondoka tu watu wanaweza kupata maji, harakisheni, msisubiri mpaka mkamaliza, ili tukiondoka hapa wananchi waanze kuona ile faraja ambayo Mheshimiwa Rais wao ameileta hapa. Watu wanataka kukoga, watu wanataka kuanza kukoga maji yao. Maji haya sio maji ya ZAWA, maji ya wananchi hao. Lakini mimi nitaka kukupeni siri moja, nitasema kidogo kidogo. Haya maji mje mulipe. Imeenda eh? Jamani, hii miundombinu ni kubwa hii. Hii tukisema tuletewe maji tukoge tu bure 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 bure, pampu zitaungua, umeme utakuwa hawawezi kulipa hawa, mradi utakuja kulala. Sasa naomba tuchangie, sio tulipe, tuchangie. Sisi kule mjini shida inapokuwa na maji tunanunua yale madumu. Kwa siku moja unaweza ukanunua maji ya 4,000 kwa siku moja. Sasa leo ukilipa maji haya ZAWA, tunachangia kwa kiasi fulani, tuchangie at least, manake mkurugenzi apate nguvu ya kuweza kufanya kazi. Naombi moja.